Wenyeji kutoka kaunti ya Kakamega katika kijiji kimoja kinachofahamika kama Makaburini wamelalamikia kuzikwa kiholela kwa miili katika eneo hilo na hivi basi kuzua hofu ya kiafya.
Taarifa ifuatayo, mtazamaji, basi na maelezo zaidi kuambatana na tatizo hili kutoka eneo la Kakamega.
Mtaa wa mabanda wa Al Karim almaarufu Makaburini ulioko katika kaunti ya Kakamega, wakazi hapa wanaishi kwa woga na hofu. Hofu yao inatokana na kile wanachotaja kama kusumbuliwa kwa mara kwa mara na mapepo. Ni sehemu ya ardhi yapata ekari 16 ambapo manispaa ya mji wa Kakamega iliwatengea maskwota kama makao yao takriban miaka 15 iliyopita. Ardhi hii ilikuwa ikitumika kama makaburi ya Wakristo hapo mbeleni, lakini sasa wanasema mazimu ya wafu hayaachi kuwatembelea, hususan kiza kinapoingia. Wakazi hao wanasema kuwa mabadiliko katika uongozi wa manispaa hiyo iliwakurura katika shida nyingi, huku uongozi upya ukiwataka kuondoka mahali hapa.
Miaka 10 kienda hospitali ikitoa unclaimed bodies, badala ya kuzika kwa sehemu ambayo inastahili, wanatutupia kwa milango, ingine wanatupa juu, wakija na lori wanachimba shimo juu na kumwaga juu. Wakati ya mvua inanyesha, inachukua hiyo uchafu ikiteremsha mpaka ndani ya mtoni.
Isitoshe, wanasema kuwa miili ya wafu imekuwa ikizikwa katika hali duni na kiholela, kupelekea harufu mbaya kuwasumbua pamoja na kuwatamausha.
Makaburini ya watu iko hapo, umba inazikwa hapo, takataka inamagwa hapo. Saa ile inamagwa ingine, mwili zingine zinadaiwa ya kwamba iko hii mwili ni yetu, iliingia hapa kimakosa, inafufuliwa ile maiti yote tena nje, harufu ile mwili ile ambayo iko uchi, hakuna nguo, hakuna nini, yote imemagwa, mfupa kando, kichwa kando, inamagwa hapa.
Kwa sasa ombi lao ni kuwa serikali itasitisha mkondo huu na badala yake kutafuta mahali mbadala kama makaburi ya umma. Haya ni makazi ya mabanda ya Al Karim almaarufu kama makaburini katika kaunti ya Kakamega. Ni sehemu ya ardhi ambayo imekuwa na mvutano mkubwa baina ya wakazi wa hapa na manispaa ya Kakamega. Wakazi wa hapa wanasema kuwa miili ya wafu imekuwa ikitupwa karibu na milango yao na wanataka serikali ingilie kati imalize uhasama huu. Francis Ontomwa, KTN.